Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha' wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ayuha sadatu al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, ni mwendelezo wa darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutaelezea ru'yatul mayyiti fil manami. Mtu aweza kulala kisha akaota yupo na mtu aliyekufa akizungumza naye, wakifanya naye mambo kadha wa kadha. Maswali kama haya yamekuwa yakiulizwa sana. Shekhe, naomba unipe tafsiri, nililala nikaota niko na marehemu baba yangu, tunazungumza, tunafurahi, tunashauriana. Maswali kama haya yanaulizwa sana. Mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah anasema, lau jaa almayitu yukhbiru alhayya annahu sa'idun wa masrurun, lau maiti atakuja kwenye ndoto kisha akamwambia yule aliye hai ya kwamba yeye huko aliko ana maisha mazuri na ni mwenye furaha. Fa inna hadhihi ar-ru'ya tadullu ala sa'adati al-mayyit fi al-hayati al-akhirah, hakika ndoto hii inajulisha juu ya wema wa maiti katika maisha ya akhira, yani yuko katika nafasi nzuri kabisa huko akhira. Amma law jaa al-mayyitu hazinun wa yabki fil hulumi, ama kama maiti atakuja kwenye ndoto hali ya kuwa ana huzuni, wakati mwingine yualia, fa innahu yadullu ala annahu bihajatin ila duai au sadaqati aljariya hatta tanfa'ahu fi hayati. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba maiti yule anahitaji aombewe dua au atolewe sadaka yenye kuendelea ili ipate kumfaa katika maisha yake ya barzakhi, maisha yake ya akhera. Kwa hiyo kama una nduguyo au babio au mamae au kaka yako au mjomba wako au rafiki yako amekujia kwenye ndoto hali ya kuwa ana huzuni sana, analia, jua kwamba anataka umwombee dua, anataka umfanyie sadaqatun jaria ili aweze kunufaika katika maisha yake ya barzakhi. Wa yara Ibn Sirin, na mwanawachuoni Ibn Sirini yeye anaonelea anna ru'yatal mayyit yukhbiruhu alhalim annahu hayyu fil manami dalalatu ala an-na'im alladhi sayatamatta'u bihi fi hayatihi. Kama maiti atakuja kwa mtu aliye hai usingizini akamweleza kwamba yeye yuko hai, hii ni dalili inayoonyesha kwamba maiti yule yuko kwenye neema, anastarehe katika maisha yake ya akhira. Ama fi hali tahaddathu almayyit ma'a alhayy an su'i halatihi fil hulm, au yule mtu ambaye amelala akaota anazungumza na maiti, lakini mazungumzo yenyewe si mazuri, dalla ala hajati almutawaffa liduai walistighfari wa sadaqa. Ndoto hii inajulisha kwamba yule aliyefishwa anahitajia dua na kuombewa msamaha na kutolewa sadaka. Yaani umekaa na maiti mnazungumza, lakini akiwa katika hali mbaya, ansui halatihi, yeye maiti yuko katika hali mbaya kama tuliotangulia kusema, Huenda ana huzuni. Dalla ala hajati almutawaffa liduai walistighfari wa sadaqa. Ndoto hii inajulisha kwa yule aliyefishwa ya kwamba anahitaji dua, anahitaji istighfari, anahitaji kutolewa sadaka. Kama ni mzazi wako basi mfanyie sadaka, au kama ni ndugu si vibaya ukamfanyia sadaka, ukamwombea dua, ukamfanyia istighfar. Ru'yatul julusi ma'a almayyit wa tahaddathu ma'ahu fil manami, kuota umekaa na maiti na unazungumza naye, alamatu ala dhikriyati aljamila allati kanat baina ar-ra'i wal mayyit. Hii ni dalili ya kumbukumbu nzuri iliyokuwepo baina ya huyo muotaji na maiti katika maisha yao ya duniani. Hiyo ni kumbukumbu nzuri. Hawa walikuwa wakipendana, nyoyo zao zilikuwa zimefungamana, na ndio maana amelala aliye hai akamuota yule aliyekufa, wamekaa wanazungumza. Man yara fi hulumihi almayyita yatakallamu ma'ahu, na yeyote atakayeota usingizini kwake yuko na maiti anazungumza pamoja naye, dalilu ala ghaflati rai an raddi alamanati li ahliha. Hii ni dalili ya kughafilika kwa huyo muotaji kurejesha amana kwa wanaostahiki hizo amana. Wajaa almayitu lirrai fi manamihi likay yudhakkirahu biha. Hiyo basi maiti anakuwa amekuja kwa huyo muotaji usingizini ili amkumbushe kurejesha hizo amana, na huenda ni amana kwa watu wa maiti. Kwa hiyo wakati mwingine ukilala ukaota unazungumza na mtu aliyekufa, basi huyo alokufa anakukumbusha wewe kwamba umeghafilika kurejesha amana kwa watu wake. Kwa hiyo anakutaka sasa urejeshe amana. Wakati mwingine inatafsirika hivyo. Atahaddathu ma'a almayiti fi lhulumi alamatun ala tuli umri sahibi lhulumi. Wakati mwingine mtu akilala akaota anazungumza na mtu aliyekufa. Wakati mwingine ndoto hii inajulisha juu ya kurefuka kwa umri wa huyo muotaji. Inategemea tu ndoto hizi anaziota katika mazingira gani. Wa indama yara alhalimu shakhsa mayita mutabassim fil manami, na muotaji anapolala akaota kumuota mtu ambaye alikusha kufa anatabasamu, dalilu ala husni alkhatima. Hii ni dalili huyo maiti alipata mwisho mwema. Wallahu alimul ghaib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mjuzi wa mambo ya ghaibu. Wa ru'yatul mayyiti mutabassiman fil hulumi, na mtu akilala ikamwijia ndoto anamuota maiti anatabasamu, dalalatu ala anna almutawaffa, wakati mwingine hiyo ni dalili juu ya huyo aliyefishwa, qad faza bil janna wa khairatiha wa naimiha, atakuwa amefaulu kuipata pepo na kheri zake na neema zake. Wakati mwingine pia hutafsirika hivyo. Waman yushahidu fi hulumihi anna almayyita yukhbiruhu annahu hayyun wa kana masruran, na yoyote atakayeota usingizini kumuota maiti akimueleza kuwa yeye yuko hai na huyo maiti akawa na furaha, dalla ala annahu yahdha bimaqami shuhada. Ndoto hii inabashiri ya kwamba maiti huyo atapanda hadhi au amepanda hadhi mpaka amefikia daraja ya mashuhada. Mashuhada ni wale waliokufa katika vita vya jihadi. Ama fi hali kana almayit mabsut wa saidu fi lhulumi, ama ikiwa ni katika hali ambayo maiti ana furaha mkunjufu wa sura, fahadha yani annahu ala nafsi hadhihi alhala inda almaula azza wa jalla, basi ndoto hii inamaanisha ya kwamba maiti huyo yuko kwenye hali hiyo hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukilala ukamuota maiti ana furaha, mkunjufu wa sura, basi ndoto hii inabashiri kwamba hivyo ndivyo alivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemfurahisha kwa kumlipa thawabu. Wa idha shahada shakhsa mayitan yarqusu fil hulumi, na mtu yoyote akilala akaota maiti anaishi maisha mazuri huko akhera, dalla ala wujudi Fi makanatin adhima fi dari al-akhirah. Ndoto hii inabashiri kwamba maiti huyo yuko katika sehemu tukufu katika maisha ya akhira. Wa idha raa alhalimu almayita yuaddi al-a'mal almakruha, na muotaji anapoota amemuona maiti, lakini yule maiti anamfanyia vitendo vibaya, yani huenda anampiga au anamgombeza au anamfukuza. Risalatan lirai, huu ni ujumbe kwa muotaji kwamba kuna mambo mabaya anayoyafanya. Kwa hiyo amemwijia maiti kwa sura hiyo, likai yabtaida an fi'li al-umuri sayyi'a, ili ajiepushe na hayo mambo mabaya anayoyafanya katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona ndugu yako aliyekufa amekukasirikia, anakugombeza, anakufukuza au anakupiga kwa bakora, basi jua kuna jambo baya ambalo umelifanya wewe. Kwa hiyo huo ni ujumbe juu yako wewe, uachane na hayo mambo mabaya. Wa ru'yatul mutawaffa yaf'alu kulla ma huwa muhabbabu inda Allah, na mtu aliyekufa ukimuota anafanya kila chenye kupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalalatu ala salahi wattaqwa wal iman, hiyo ni dalili juu ya wema na uchamungu na imani, yani kwamba mtu huyo ni mwema, mtu huyo ni mcha Mungu, mtu huyo alikufa hali ya kuwa ana imani. Waman yara fi manamihi mayitan yaudu lilhayati marratan ukhra, na ikiwa mtu kalala akaota mtu aliyekufa amerudi kuwa hai tena kwa mara nyingine, alamatun ala kasbi rizqi alhalal, hii ni dalili ya kwamba wewe muotaji utachuma riziki ya halali. Isipokuwa ndoto hii iwe ni kwa sharti usimuote anakufa kwa mara nyingine. Ukimuota kwenye ndoto anakufa kwa mara nyingine, hii itakuwa inabashiri kifo cha mtu mwingine katika watu wa familia ya huyo uliyemuota. Ndoto hizi ndugu zangu zina maana kubwa. Kinachotakiwa unapoota, cha kwanza kabisa ni kwenda kuomba tafsiri kwa yule unayemwamini kwamba amejaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufasiri ndoto. Lakini baada ya kukutafsiria akupe ushauri nini cha kufanya. Kama ni ndoto ya kheri ufanye nini ili uweze kuzifikia hizo kheri, lakini kama ndoto ya shari ufanye nini ili uweze kuziepuka hizo shari. Mushahadatu qabri almayyit mushta'alu bihi an-nar, ikiwa mtu amelala akashuhudia kaburi la maiti limewashwa moto, yani kumewashwa moto kwenye kaburi la maiti, dalalatu ala qiyami rai bilkathiri min al-umuri almadhmuma, hii ni dalili kwa huyo muotaji kwamba atafanya mambo mengi yatakayomfanya alaumiwe, asemwe vibaya. Wasaufa yalqa iqaba, na huenda akapata mateso yake, yani huenda akapata adhabu yake kwa hayo mambo mabaya aliyoyafanya. Kwa hiyo ukilala ukaota unaliona kaburi la maiti kumewashwa moto katika kaburi lile, hii ni dalili mbaya kabisa kwa wewe muotaji. Asafaru maa almayiti fil hulum, mtu mwingine anaweza akalala akaota yuwasafiri na mtu aliyekufa, yadullu ala mururi sahibi alhulumi bilkathiri min almataibi walmashakil fi alqaribi alajil. Hii ni dalili inayoonyesha huyo muotaji atapitiwa na matatizo mengi, atapitiwa na tabu nyingi kwa muda wa karibu. Kwa hiyo kuota unasafiri na mtu aliyekufa sio ndoto nzuri, kwa sababu inabashiri wewe muotaji utapitiwa na matatizo mengi, mashakili mengi, tabu nyingi, muda ambao si mrefu. Waman yara fi hulumihi walidayhi al-amwatu ahyaun wa kana yash'uru bil khawf, na yoyote atakayelala akawaota wazazi wake waliokufa wapo hai, na yeye akawa anahisi uoga kwenye ndoto, dalla ala zawali alhammi, ndoto hii inajulisha juu ya kuondoka kwa dhiki kwa mtu huyo, wafakil kurab, na kutatuliwa shida zake alizonazo katika maisha yake ya duniani. Ama fi hali shahidi rai mayiti yamutu mujaddidan, ama muotaji anapomuota maiti anakufa kifo kingine kipya, na ili hali alikushakufa lakini anamuota kwenye usingizi anakufa kwa mara nyingine, yushiru liwafati shakhsin lahu nafsu ismul mutawaffa, ndoto hii inabashiri kutatokea kifo cha mtu mwingine mwenye jina kama la huyo aliyeotwa usingizini. Kwa hiyo kama uliomuota ni Muhammad, Muhammad ashakufa siku nyingi, lakini umelala ukamuota anakufa tena kwa mara nyingine, basi kutatokea msiba wa mtu mwenye jina kama hilo. Wa mushahadatul amwat wa hum yartaduna malabisa qadharatan, na endapo mtu amelala akaota watu waliokufa wamevaa nguo chafu, nguo mbaya, alamatu ala isabati rai bilhammi walfaqri, hii ni dalili inaonyesha wewe muotaji utapatwa na dhiki na ufakiri. Kwa hiyo ndoto si nzuri kwako kulala ukawaona watu waliokufa wamevaa mavazi duni, mavazi machafu, basi ni dalili kwamba wewe utapatwa na dhiki, utapatwa na ufakiri. Wa idha raa alhalimu shakhsan mayitan hayyun fil manam, na endapo mtu kalala akamuota mtu ambaye amekufa yuko hai, dala ala ihyai llahi amru mata qadiman li sahibi ruya. Ndoto hii inajulisha juu ya kuhuika kwa jambo ambalo lilikuwa limekufa huko zamani huko kwa muotaji. Yani una jambo lako wewe limekufa kabisa, imma jambo la kibiashara au jambo la kazi au jambo lolote la kidunia limekufa, kisha ukalala ukamuota mtu maiti amekuwa hai kwa mara nyingine. Wakati mwingine ndoto hii inajulisha juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulihuisha jambo lako ambalo lilikuwa limekwisha kufa siku nyingi. Almuhimu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndoto hizi, kama ni ya kheri basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na kheri uliyoiona kupitia ndoto, na kama ni ya shari basi Allah akuepushe na shari uliyoiona kupitia ndoto. Tukutane katika kipindi kijacho tuweze kustafidi juu ya mambo yanayotaalaki na ndoto. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.